Napenda sana unavyoishi dia, usisikilize waja. Sasa mimi ndo nawafundisha. Umesikia mpenzi? Yaani mimi ninachofanya ni kuwafundisha wanawake, msisikilize watu, chagua maisha yako unayoyataka, ishi, live your life. Alafu yani umekuja yani umeandika, sijui kwa sababu umeona nilichoandika, nimesema mind your own business. Sisi wanawake tunafundishwa kumind others business, yaani kabla wewe hujajiandaa, hujijali, hujitengenezi, muda wako mwingi uliopewa kuishi hapa duniani unautumia kuhudumia watu wengine. Why? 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 Mind your own business. Kwanza tengeneza maisha yako, unataka maisha aina gani? And then ndio hao watu wengine watafuata. Yaani wewe unakuja kwanza. Kwa hiyo ukiniambia usisikilize watu, in fact mimi ndio ninachowafundisha. Don't listen people. Mimi watu mambo mangapi wanazungumza, ulishawahi kuona mimi I change for people? I don't change for people. Me, I live life. I live my life. Yaani nikigundua kuna mistake narekebisha chapu, wala siangalii waja watasema nini. Na hicho ndio kitu kikubwa ambacho wanawake wengi especially kwenye mila zetu hizi tumefundishwa sana kujali. Sasa ndugu atasemaje? Sasa itakuwaje? Itakuwaje? There's no itakuwaje. Wewe ni na ndio maana nawaambia hakikisha umejipanga, hakikisha umejipanga kimaisha ili uweze kuchagua maisha unayotaka kuishi. Lakini utakapokuwa unategemea baba au unategemea mabwana au unategemea boyfriend, hautaweza kuchagua maisha unayoyataka kama utakuwa unaishi kwa kutegemea ndugu jamaa na marafiki. Umeshafika umri wa utu uzima, kitu kikubwa nilichokuja kujifunza, ukishafikia umri, yani unaanza kuwa mtu mzima, miaka 18, 20 na kuendelea, anza kuangalia ni vitu gani viko sahihi unavyovipenda wewe, kwa sababu sio lazima anavyovipenda baba akawa anavipenda baba, mama, ndugu zako, na wewe ukawa unapenda. Sio lazima kabisa. Yaani inawezekana kabisa tumezaliwa kutoka kwenye tumbo moja, lakini vitu ambavyo mama yangu anapenda mimi nikawa sipendi na amenizaa, au vitu ambavyo ndugu zangu wa tumbo moja wanavipenda mimi nikawa sivipendi. It is very okay, kwa sababu binadamu kila mtu ana DNA yake, kila mtu ana fingerprint yake, kila mtu ana DNA yake. Kwa hiyo kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda, na sio lazima anavyovipenda mimi wewe uvipende, na sio lazima unavyovipenda wewe mimi nipende. Ila tu kitu kikubwa ambacho mimi napambana nacho ni kwamba wanawake wengi hawana uhuru wa kuishi maisha yao, na ni kwa sababu ya fikra za utegemezi. Kwa hiyo ndio maana mi wimbo wangu kwa wanawake, jijenge kiuchumi, choose your life, ishi maisha yako, achana na watu. Watu wataongea siku zote, people they will talk. Yaani binadamu ataongea, hauwezi kuwaridhisha binadamu. Wewe ndio unatakiwa uchague aina ya maisha unayoyataka. So I think hiyo imeeleweka.